Kuna malaika uaga. Kuna nini? Umependeza. Jambo. Mambo. Na mwangalia huyu mtoto, alafu nikaona duka.
Woo, deeper. Deepest man of God.
Mama yake.
Prophesy.
Mama yake hajafika. Mama hajafika. Ni mtoto wako?
Toka tumeingia nalia tunataka kumsalimia Frank.
Naona duka.
Umeshafungua baba.
Woo! Prophesy.
Wow, tuendelee kutembea na huyu mtoto. Hebu simama hapo. Naona pikipiki.
Woo! Prophesy.
Nazo mbili. Nazo mbili.
Mnazo mbili?
Ndio baba.
It is approved. You are a prophet of God. Deepest man of God.
Mambo? Mambo? Poa. Mume wako? Kuna mtu anapambana naye. Kuna korongo linalopitisha maji. Kuna korongo linalofanyaje?
Linalopitisha maji.
Katikati ya korongo nikaona mvua inanyesha. Alafu pembeni ya korongo nikaona jina la mume wako lilikuwa limeandikwa. Lilikuwa limefanyaje?
Limeandikwa.
Katika mwaka unaokuja.
Ndio baba.
Shetani amekusudia abebe vitu vya kwenu.
Ni kweli baba, sasa hivi wenyewe amekataa kuja kanisani.
Roho ya ulevi inamrudia.
Saidie baba.
Roho ya ulevi inafanyaje?
Inamrudia.
Roho ikimrudia vyote vilivyopo vinafyekwa.
Ni kweli baba, akiwa anakunywa pombe hamna kitu nyumbani.
Unafanya mambo ambayo Bwana akaniambia nilivyokuwa natembea na mtoto. Akaniambia mtoto ni malaika wa hii familia.
Baba.
Woo! Prophesy.
Twende. Twende namna hii. Sijui ilikuwaje leo. Angalia watoto wako malaika wakae ndani yao. Sio kwa sababu mpendeza, hii ni jicho la kiroho.
Oh yes, prophetic eyes.
Sikiliza. Sikiliza.
Ndio.
Usijali. Jina la mume wako limeandikwa kwenye sehemu panapopitisha nini?
Maji.
Maji. Ikawekwa pembezoni ya ukingo. Wakasema maji ya mvua inavyonyesha na jina lake lile jina wakati linapelekwa kwenye maji.
Ndio.
Ndivyo na kila kitu chake kifanyaje? Kibebwe. Lakini nabii amenasa hiyo.
Oh yes. Prophet of God.
Haitatokea.
Woo, yeleho.
Haitafanyaje?
Haitatokea.
Kwa sababu Bwana, mimi sikujua kwamba ni mtoto wako huyu. Ulivyokuja ndio nikakumbuka. Bwana alinitumia kuzungumza na nikasema Mungu atawainua mkiwa wadogo.
Ni kweli baba.
Mtakuwa matajiri.
Ni kweli.
Haiwezekani shetani akazoa. Hii ndio raha ya kinabii, kusali kwenye kanisa la kinabii. Unapewa unabii, jinsi unavyokuja kwenye ile ibada, ule unabii unatunzwa ndani ya ile mafuta ya kinabii.
Oh yes.
Kinachozaliwa na ng'ombe kinatakiwa kilelewe na nani? Na ng'ombe. Ukimpelekea simba anakula. Sasa wewe unapokea muujiza kwenye madhabahu ya kinabii, unataka likalelewe na waganga, likalelewe sehemu nyingine. Lazima ilindwe na yale mafuta yaliyoko pale. Hawa hapa niliwatabiriaga, ndio huyu hapa msikujua kwamba ni mtoto wake. Lakini mtoto amekuja, Bwana ananifungua macho. Hii imefanyika tu makusudi. Mtoto alikuwa analia tu kuja huko mbele. Ni Bwana alikuwa anasema a. Kwa sababu mama anasali hapa. Jinsi hilo jina linavyosafirishwa ndivyo nao wachawi wakasafirishwe.
Katika jina la Yesu. Prophetic resolution. Woo! Neno la kinabii ni sheria. It is done.
Kama Bwana aishivyo nimetamka. Hata rudi kwenye pombe kwa jina la Yesu. Hata fanyaje?
Hatarudi kwenye pombe.
Na hata rudi, mali za kwenu hazitachukuliwa na nini? Na ukingo wa nini? Wa maji. Bali wachawi na watachukuliwa na ule ukingo wa maji katika jina la Yesu. Namba 2. Lakini ishara utaona kidogo ili ujue Nabii Frank ni nani.
Mimi najua baba ni nani.
Sio niruhusu ka ishara kadogo.
Hapana baba, mimi najua.
Karuhusu ka ishara kadogo tu katokee. Lakini utakuja kunililia sasa.
Saidie baba, mimi ni mtoto wako.
Najua ni mtoto wangu kweli. Unajua kuna watoto akisema mtoto wako na ndani mwangu na amani. Kuna wengine akisema mtoto wangu mnapata. Haleluya. Wow. Mimi nimetamka.
Amina baba.
Usijali, usimlazimishe.
Hili neno ninalozungumza sahihi hapa tayari katika roho limeshabadilisha moyo wake.
Amina.
Na ataanza kuja hapa kwa kutaka yeye mwenyewe.
Amina baba.
Umenisikia?
Ndio.
Kwa sababu shetani anajua anapomnyima kuja hapa ndivyo anavyomsogelea kile cha kwake. Lakini kwa sababu unakuja hapa ndivyo unavyonyima wewe, kwa sababu ni mama unasimama kunyima kile cha adui kwenye ndani ya nyumba yako.
Amina baba.
Mtoto akugusa namna hii na mkono. Hey, pokea mkono, ndio mkono wa Nabii Frank huo hapo. Wow. Mshike, mkupatie mtoto wako, ndio malaika wako leo amesaidia familia yako.
Deepest man of God.